Welcome back to our YouTube channel.
Welcome back to our YouTube channel. If you are new here, in this channel we deal with technology, lifestyles, business, and sometimes vlogs. So if you have not yet subscribed, please hit the subscription button. It's free. In today's video, we are going to talk about
What we liked mostly in Murang'a and
and what we experience.
yeah,
What I like mostly is how tulipokelewa. Hata kama tulifika usiku, lakini walikuwa wako macho wanatungoja. Na chakula pia ilikuwa sawa.
tulipikiwa mukimo na cabbage na nyama.
Mukimo and nyama ilikuwa fry. Na maini, kulikuwa na maini pia. Yeah, fry. So tukachemshwa maji moto na mnavyojua kuwa kuna baridi.
Tukaoga alafu tukalala. Baridi ya Murang'a hatuiwezi.
And kitu kingine chenye tulipenda ni wako wazuri, familia yake ina urafiki.
Asante. Aha.
Hata ulikuwa unapata mimi na father in law tunapiga mastori.
Aha.
Yeah, they are very friendly. Alafu point nyingine ama kenye tulipenda,
Ni pia tuliekwa kikao
tulikalishwa, tukaongeleshwa, wakatubariki.
na wakasema ni si wenyewe tumejuana, tukawapeleka tukajipeleka huko, so hawezi ingilia mambo zetu.
Yeah. So tunashukuru walitubariki.
Tunashukuru walitupokelea vizuri.
And then kenye kingine tulipenda, tulipelekwa kanisani, tukasimamishwa, tusalimie watu, tuseme sisi ni nani.
And tukasalimia watu na tumetoka wapi?
Yeah. And then they also recognized me that I'm not a Kikuyu. The pastor preached in Kikuyu and there was a translator who translates to Kiswahili. So I feel recognized and I understand the sermon on that day. Yeah, and I thank God for that.
Na tukapewa chai.
Yeah, tukaitwa kwa ofisi ya pastor, tukapatiwa chai na mkate.
Tukawa
Yeah, Pastor Irungu, God bless you.
Idongo. Na akatuongelesha.
Pia yeye akatubariki, akatuombea. Yeah, tunashukuru.
Pia ingine nilipenda ni mpenzi alipika vizuri, watu wakakubali chakula. We, kila mtu anaweka kidole.
Guys, let me tell you, I've never cooked that way. That was the first time chakula ilitokea vizuri hivyo. Hata mimi mwenyewe nilishangaa. Maybe ni Mungu.
Hata mama alikuwa tu anataka babes apike.
Mimi niliachiwa jiko mpaka ile siku tukarudi. Nashukuru kwa hilo.
Walimtambua. Alikuwa anamcompare na mama yake gukangu, pia alikuwa anapika vizuri. Maybe amekuja kumreplace.
Nimekuja kumreplace ni Grace Wairimu.
Ni Grace Wairimu.
Grace Wairimu, wherever you are, just know that you have been replaced here.
May she rest in peace.
And rest in peace. Kitu kingine chenye nilipenda huko ni inaitwa nini? Market. Market yao iko poa.
Compared na Kongowea. Kongowea sikuipenda hiyo masiku nimeenda kadhaa. Kusema tu ukweli ni chafu. Ni chafu.
Apart from uchafu, hapendi venye huwa anasumbuliwa ati.
Pia watu wanakusumbua. Jomba jomba.
Jomba nibebe, nikubebe.
Mchukuzi.
Na hata siku ingine tukaambiwa, mchukuzi ni wa kike. Atawapeleka pole pole. Yaani Kongowea iko busy sana na ni,
Na yani na kelele nyingi,
ina kelele mingi compared na hapa. Pia hapa iko karibu na barabara, so kuwa na mizigo mingi ni kutoka umepanda gari.
umeenda zako.
Compared na Kongowea ni mbali na barabara, yaani una spend pesa mingi kwenda stage na kurudi.
Yeah. Na kitu kingine yenye nilipenda, nilienda nikapelekwa kwa Sacco. I was introduced to Mentor Sacco and now I'm a member of Mentor Sacco. Yeah, from this month I will start saving, guys.
Hey.
Mtaniona nikichukua loan nikinunua gari. Mtashangaa, lakini ni poa kusave. Nimekuwa introduced to Mentor Sacco and I will be very keen with it.
Yeah, kusave ni minimum 2,000.
2,500.
500 unaongeza mwenyewe, lakini unafaa uweke 2,000 kila mwezi.
Oh. From this month, I will start saving. Mentor Sacco, see you there.
Formerly Murang'a Teachers.
Yeah.
Yeah.
We will also have a video of finances and Mentor Sacco and that. So guys, yeah, what we experience in Murang'a, the first thing is the distance. That place is very far.
Ni mbali, hata ukiona tu kwa map.
Yeah. We started the journey at 9 a.m. morning.
Tukafika Nairobi, we stopped over at Nairobi, tukafanya tu shughuli, then tukapanda gari, tukaenda Murang'a
Yeah. Yeah. And then we arrive at 10 p.m.
10. But twashukuru Mungu tulifika.
Salama, but it was very tiresome.
Yeah.
Yeah. Mi kwanza niliamka 5:30.
Ndo utembee.
Kale ka feeling ka kusafiri to a new place.
Na unaniharakisha.
As you know, guys, I've never been in central Kenya, especially in Murang'a, but I have been in Meru County and Limuru.
And Limuru.
Yeah. But in Murang'a, this was my first time.
It was the first.
And meeting my babe family, it was also my first time. So I was very nervous to see his family. So I wake up very early in the morning.
Unapigia mtu simu, baby, twende twende, unanichelewesha.
Yeah. Karibu atucheleweshe, alikuwa kazini.
Alafu kukanyesha.
Yeah.
But
But we thank God we arrived safely. Yeah.
Na pia tulifika huko, baridi ikatugonga we, compared na penye tunaishi kule ni baridi sana na hapa ni joto, yani ni opposite.
Yeah. Hey. Yeah, compared to coast, it's very different.
It's very opposite.
Yeah.
Huku hakuna kutumia blanketi, lakini kule unatafuta hadi zote, unasikia uongeze
Kule hata nne, mimi nikavaa paka gloves na socks, we na sweater.
na bado baridi ya.
Na bado kuna baridi. Yeah.
Pia mi mwenyeji baridi ilinikalia na siku ya kwanza.
Yeah. But amekaa sana bila kuenda nyumbani.
Ni Mjaluo amenificha.
We. Usinisingizie hapa. Alafu what we experience is also cool climate.
Pia kuko very cool
Yaani unasikia kama uko porini, unasikia venye ndege tu wanafanya
kuimba tu.
kuimba ndo unasikia.
Yeah.
Yeah, the climate is very conducive. Hakuna joto compared to coast.
Hakuna ma industry.
Hakuna industry.
Yani kumetulia tu, ni residential place.
Yani ni kuzuri guys.
Eh,
Kuko kuzuri sana.
eh, eh.
Mimi personally nilipenda.
Mm. Mhm.
Sija regret dating a Kikuyu from Murang'a.
Eh.
Yeah.
Aha.
Alafu
Pia kuko quiet na hewa ni safi, maji ni safi, yani tu hakuna pollution mingi mingi.
quiet, yeah. Kwanza maji ya mto.
Ni tamu.
Felex alikuwa ananiringia ananiambia, hebu onja maji ya kwetu yenye huwa nakwambia ni tamu.
Silijua, silijua, silijua. How was the water?
Me, I'm used to salt water.
Ah,
Maji ya bahari.
mi
Ndo nimezoea.
ya kule ni baridi, ni kama tu imetoka freezing hadi kuoga.
Yeah. We,
We, kuoga unapiga nduru
unachemsha maji kwanza mpaka itokote ndo uoge.
ndo uoge.
Yeah. And then kenye nili experience huko pia ni chakula.
Mm. Mm.
Guys, kule kuna chakula. Food is readily available.
Watu wa kukula ndo wanashindwa.
Ndizi, unatembea hivi unachukua ndizi kwa hapo tu kwa shamba unakula. Zingine zimejaa kwa ghala
Watu wameshindwa kukula, wamekula wametosheka.
kula. Yeah.
Eh.
Yaani chakula iko, watu wa kukula ndo hawako.
Mm. Mm.
Hiyo pia niliona ni kitu poa. Na saa hii nilikuwa naambiwa nimeenda ile time yenye hakuna chakula, kumaanisha mwezi wa 7 chakula inakuanga ni ya kumwaya.
Mm. Hakuna chakula. Mwezi wa 7. Mbosho ziko, mahindi. Mm.
So guys, next time tunarudi huko mwezi wa 7 tuwaonyeshe hiyo chakula yenye iko
Na saa hiyo ndo kuna baridi sasa vizuri.
na tuwabebe pia.
Eh, eh.
I think we are done
So that's the end of our video
our video, and that is what we have for today. See you next time,
time. So if you liked this video, give us a thumbs up.
and subscribe, please subscribe, subscribe, subscribe,
Bye.
and see you.